Tumekuwa na tukio jingine kubwa sana hapa Nala katika chuo cha kati ambacho kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania limekuwa na mchakato wa kukinunua, na kwa sasa kwa baada ya manunuzi ya awali, leo tulikuwa na function au huduma ya kukabidhiwa rasmi dokumenti mbalimbali, kumbukumbu mbalimbali za chuo hiki cha kati ambacho kilikuwa kinamilikiwa na mzee Mohamed Kiputiputi. Na nishukuru sana katika hafla hii, nimewashukuru sana viongozi wa conference na fields ambao wameungana pamoja na waumini wao kuhakikisha ya kwamba chuo hiki kimekuwa mali ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nimewashukuru sana katika hafla hii washiriki wetu ambao walikubali wito, wakapokea wito kwa namna chanya, wito wa kujitoa na wakatoa sadaka zao za hiari. Leo tarehe 9 kama matokeo, nimepokea na kukabidhiwa chuo hiki na mmiliki wa kwanza, chuo cha kati Dodoma, ambacho kitatoa mafunzo kwa ajili ya watu ambao vijana wetu wa Tanzania, mafunzo ya ustadi, mafunzo ya stadi za kazi yatakayoweza kuwasaidia vijana wa Tanzania. Lakini pia nimetumia nafasi hii kumshukuru sana mzee Kiputiputi ambaye yeye aliridhia kuliuzia kanisa la Waadventista wa Sabato chuo hiki. Katika hotuba yake amesema alikuwa amekusudia chuo hiki kukipa jina la Kiputiputi babu yake, lakini baadaye ndoto hiyo haikuenda kama alivyokusudia. Baadaye alipokuwa ametangaza nia ya kukiuza chuo hiki, watu wengi walikuja, lakini yeye akaamua kuuzia taasisi ya kanisa, maana aliamini ya kwamba ni kanisa ndio linaloweza kuendeleza ndoto alizokuwa nazo. Amesema neno moja kubwa sana, amesema mutabadili jina, naomba mbadili jina, lakini ndoto niliyokuwa nayo msiibadili. Na sisi tumeahidi ya kwamba kwa neema ya Mungu tutabadili jina, lakini ndoto na njozi yake haitabadilika. Njozi ya kuwahudumia vijana wa Tanzania, kuwawezesha vijana wa Tanzania wajiajiri wenyewe baada ya kuhitimu katika chuo hiki cha kati cha Dodoma. Hatujakipa jina rasmi, litatoka baadaye, lakini kwa sasa kinaitwa ni chuo cha Waadventista cha ufundi cha Dodoma. Kwa hiyo Mungu akubariki mshiriki wa kanisa, na kushukuru sana kwa sadaka ulioitoa. Ni kushukuru sana kiongozi uliyesimamia jambo hili. Ni washukuru familia nzima ya kanisa la Waadventista Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania. Wito wangu, kwa sababu bado tuna safari ya kukamilisha manunuzi ya chuo hiki na kupata fedha ya uendeshaji wa awali wa chuo hiki, bado tutakuja kwako. Usikate tamaa, usivunjike moyo, tuzidi kushirikiana. Ni ndoto yangu kwamba chuo hiki kitakuwa miongoni mwa vyuo mashuhuri hapa Tanzania, kikisaidia vijana wa Tanzania kuwaandaa kulitumikia taifa hili na kuandaa kujihudumia wenyewe. Kitatoa ajira binafsi katika taifa la Tanzania na nje ya Tanzania kwa vijana wetu. Baada ya haya, nikukaribishe Mtanzania, vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato na wengine watu wazima ambao umehitimu masomo yenu, njooni mpate stadi za maisha kutoka katika chuo cha kati cha Dodoma cha Waadventista wa Sabato. Mungu awabariki. Karibuni tuendelee kushikamana pamoja kukipeleka chuo hiki mahali Mungu amekusudia. Mungu akubariki. Karibu chuo cha kati cha Dodoma cha Waadventista. Karibu na Mungu.